Asante sana, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Mkali Mpembenue, ni mkazi wa mtaa wa Azimio Kusini, na pia ni mkazi wa mtaa wa Mbuyuni kwa sababu kuna nyumba ya baba yangu iko mtaa wa Mbuyuni kwa maeneo ya Mzee Mtupa. Kwa hivyo mimi nimesikitishwa sana kwanza na kusikia mradi huu uko karibu na nyumba ya baba yangu Mzee Mtupa, maeneo ya mashine ya maji. Mradi huu ni mradi ambao ulishapangwa, mradi huu ulishafanyiwa maamuzi ambao unaletwa karibu na maji ya kunywa. Ulishafanyiwa maamuzi na serikali wakaanza kujenga. Baada ya kuona wananchi hawataki, ndio wameitisha mkutano leo huu mnaouona hapa. Kwa hivyo mheshimiwa diwani anafahamu wa kata hii na eneo ambalo linajengwa, sehemu inayochanganywa maji taka ambao wanazungumza kitaalamu, najua kwa sababu ile eneo yeye amehama diwani, amehamia Kariakoo. Kwa hivyo akaona kwamba mradi huu aulete kwa sababu pale nyumbani kwake ndio karibu, yeye kishahama watu wa Azimio tupate malazi ya kuharisha na kutapika, kwa sababu yakija pale kipindupindu kikianza ni Azimio mzima, sio Mbuyuni peke yake. Kwa hivyo sisi wote wana wa Azimio tutaathirika na mradi huu. Ni wa Mchina ambaye amekuja mwekezaji Mchina. Wakati wanafanya process ya mradi huu, mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa alikwenda semina wiki moja, mheshimiwa mwenye diwani wa kata Azimio alikwenda semina wiki moja, walikuwa wanapata hela ya kula kila semina hiyo. Ndio maana wao wakakubali, hawakurudi kwa wananchi kutuambia kwamba kuna mradi wa maji taka ambao unataka kutengenezwa mradi ili eneo ambalo wanaishi watu, ili huu mradi hatuutaki uwepo katika mtaa wetu, hatuutaki huu mradi uwepo kwenye maeneo yetu ya kata Azimio. Huu mradi hatuutaki tena.
Kwa majina naitwa Nasra Abubakar Olotu, natokea chama cha NRA. Mimi ni katibu wilaya ya Temeke. Pia nashiriki vikao vya manispaa ya Temeke vinavyohusu mapato na matumizi. Kila mwaka tunakuwa na kikao pale manispaa ambacho kinahusu mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa, meya wetu na mambo mengine yanayohusiana na jimbo letu la Temeke, ambalo Temeke tuna majimbo mawili, jimbo la Temeke na jimbo la Mbagala.
Kumekuwa na mradi ambao umeanzishwa katika mtaa wa Buyuni ambao wananchi kwa asilimia kubwa hawakuhusishwa juu ya mradi huu. Wewe ukiwa kama mkazi wa mtaa huu wa Buyuni, una kipi cha kuzungumzia juu ya mradi ambao umehusishwa?
Kwa kweli huu mradi uliohusishwa kwenye mtaa wetu wa Mbuyuni, mi naona sio rafiki, na pia nikiwa kama katibu wa chama cha NRA wilaya ya Temeke na hudhuria vikao vya manispaa, naposema mapato na matumizi, yani yanahusu kama kuna zahanati mbovu, kama kuna mradi wa aina yoyote, lakini hili jambo kule manispaa ni halipo. Nasema ngazi ya manispaa hili jambo halijasikika, kwa sababu hata hiyo kampuni ya DAWASA, nakumbuka mwaka jana kwenye kikao cha mapato na matumizi ya wilaya yetu ya Temeke, mkurugenzi wa DAWASA alikuja akasema kwamba walipata bilioni 1 msaada wa World Bank, lakini hizo hela zimetumika kwenda baadhi ya sehemu kama Chamazi, Mbande, wameenda kupitisha mabomba ya maji ili yaweze kuwafikia watu, lakini huu mradi haukusemwa. Ingawa hapa sasa hivi nimesikia kwamba mwenye mradi amesema tangu 2018 ndio umekuja kutekelezwa leo, lakini tangu 2018 mimi nipo kwenye manispaa ya Temeke sijasikia huu mradi ukisemwa 2019 mpaka leo hii tuko 2024. Kwa mimi nilivyoelewa hapo, hao watu walioenda kwenye kutembelea huo mradi waliotoka huko kwetu Mbuyuni, kwa mimi ninavyofahamu serikali yetu ya chini wanatafuta wale watu ambao wanajua akija kusimama kwenye kikao kama vile hichi, akija kusimama kwenye kikao kama hichi ana uwezo wa kutetea kitu wanachokitaka wao kiwe. Kwa hiyo sina imani na hao watu 10, kwa sababu angelitangaza hilo tungeenda hata watu 50, hata watu 100, watu tupo wa kujitolea. Kwa hiyo mimi sina imani hiyo na wala siamini kwamba inaweza kufaulu.
Tukumbushe majina yako tena.
Kwa majina naitwa Nasra Abubakar Olotu, ni katibu wilaya ya Temeke, chama cha NRA.
Nashukuru. Unaitwa nani?
Maulid Mohamed Ngobiagaya. Mimi ni mjumbe wa CCM shina namba 4 tawi la Mbuyuni.
Wewe ukiwa kama mjumbe wa shina la tawi la Mbuyuni, kuna huu mradi ambao umeanzishwa katika mtaa wa Mbuyuni na kata nzima ya Azimio kuhusiana na mradi wa kujenga mabwawa ya kutunza maji taka.
Katika kata hii ya Buyuni. Wewe ukiwa kama mzee wa kata hii na mtaa huu, una kipi cha kuongea?
Mradi kwanza tutaki maji yenyewe peke yake tunaambiwa tuchemshe ndio tunywe. Leo sehemu ya maji safi tunakuja kuweka maji taka. Hivi kweli hapa unalionaje hata wewe kwa mwandishi wa habari? Kwa sababu mradi ule umeletwa na diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sisi kama wajumbe tumepinga, hatuhitaji na wananchi. Umeletwa bila kufanya kikao na wananchi wetu.
Hauoni kwamba huu mradi kuna sintofahamu, huenda kuwa viongozi wanahusika katika njia moja au nyingine kupiga hela ili mradi huu uweze kuwekwa katika sehemu hii?
Ndio maana yake ilivyokuwa, kwa sababu huwezi kulazimisha mradi ambao wananchi hawauhitaji, wakati sisi wenyewe tumechaguliwa na wananchi hao hao na bado tunawategemea leo na kesho watuchague hao tuwe madarakani, lakini wanataka kutucheleweshea safari yetu ya uchaguzi.
Lakini katika kikao wamesema kwamba kuna baadhi ya watu walichaguliwa kwenda kukagua mradi ambao tayari umekwisha kuanza kufanya kazi ambao upo Mburahati, na ndio mradi huo huo utakaokuja kutengenezwa hapa katika kata ya Azimio. Je, kuna bao miongoni mwa wale walioenda kukagua mradi washawahi kuleta taarifa kutokana na matumizi ya ule mradi ambao upo kule Kero na jinsi ambavyo ule mradi unafanya kazi katika kwenu nyewe kama wananchi wa kata hii?
Hapana, wakati watu wote waliokwenda pale kwamba wamechaguliwa na mwenyekiti husika, si chama, si watu ambayo wananchi, ni wamechaguliwa na kiongozi husika wa mtaa, kwamba kachagua anawahitaji yeye, sio sisi. Sisi tulikaa chini kwamba angetuambia bwana, basi tuunde kamati tuwachague watu wa kwenda kuangalia mtambo wa huko uliokuwepo. Hakufanya hivyo, kachagua fulani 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 anaowaweza ndo kachagua kuwapeleka, si sisi.
Tofauti na migogoro na minunguniko ya chini kwa chini, hatua zipi nyewe kama wananchi ambao mliwahi kuichukua labda kwenda katika ngazi ya husika kupeleka malalamiko yenu ili kuhakikisha kwamba huu mradi hauendelei kufanyika katika kata hii?
Tulikwenda kwa mkuu wa wilaya, kwa nani, diwani, nani huyu mbunge, tumefika mpaka kwa mkurugenzi na barua tunazo ya kusimamishwa mradi.
Na majibu ya kutoka kule kwamba mradi usimamishwe, DAWASA kama DAWASA wamechukua hatua zipi?
Wao wamepanga na kuanzia diwani na mwenyekiti kwamba wamepanga na DAWASA.
Jina langu naitwa Athumani Shabani Kilapo, ni mkazi wa mtaa huu wa Mbuyuni, lakini maarufu kwa jina la Mzee Ngapu. Tatizo lilokuwepo hapa kwamba wanataka kutuhamishia uwanja wetu na kutubadilishia, kutuwekea maji machafu, swala ambalo halikubaliki kijamii. Kwanza, uwanja upo katika makazi ya watu. La pili, uwanja upo katika kituo cha afya. La tatu, kiwanja kinafanya kazi za kijamii. Watoto wetu wanakuja kucheza mpira hapa, wanaonyesha vipaji vyao. Sio hivyo tu, mataasisi ya dini ya aina mbalimbali, watu wanakuja kufanya kuihubiri Injili hapa, watu tunakuja kumswalia Mtume hapa. Maji machafu sijui nini, yani kwamba ni mavi watakuletea adha hapa. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Mbuyuni hatuwezi tukalivumilia hilo, hatutaki. Kwa hiyo tunaiomba serikali, taarifa hizi zitakapokuwa zimewafikia Mama Samia, hizi sisi hatutaki hapa. Huu uwanja wetu unafanya majambo ya kijamii. Umeona? Kwa hilo hatutaki, hatutaki, hatutaki. Tunawaomba watu wa serikali ili swala life, hatulitaki. La, wakitaka kuja kutuvunja miguu, maana watataka kulazimisha, watataka kuja kutuvunja miguu, watuletee watuwekee vilema hapa, tushindwe kulea watoto wetu. Hilo basi, kwa sababu sisi hatutaki, tutalifanya, watatuvunja kweli. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi bwana hapa tunasema watu wa media nyinyi, sisi hili swala hatulitaki, hatulitaki, hatulitaki abadan. Katu kabisa, kwa sababu ni kiwanja ambacho kinatusaidia katika mambo yetu ya kijamii. Watoto wetu hivi tulikuwa tunafanya mpango mambo ya sikukuu yote wafanyie hapa. Sasa leo unaweka kituo cha mavi hapa, maana yake nini? Na Azimio mzima kiwanja ambacho kilichobaki hichi, viwanja vilivyobakia vya shule havina uhuru nani, lakini kiwanja chetu hichi ndio chenye uhuru. Kila kitu tunafanyia hapa majambo yetu ya kijamii. Leo haiwezekaniki kufanya chochote katika masuala ya kutuwekea mavi hapa. Kwa hiyo sisi hatukubali swala hilo. Tunakuombeni mtufikishie kwa wakubwa wetu kina Mama Samia wasikilize hili swala, hatukubali.
Asante.
Majina yangu naitwa Athumani Shabani Kilapo maarufu Mzee Ngapu.
Kwa majina naitwa Jerani Mpenja, ni mkazi wa Azimio Mbuyuni. Sisi ni miongoni mwa walengwa wa hadha hii ambayo ulioikuta leo. Ikiwa DAWASCO kama DAWASCO, wazalishaji wa wasafishaji wa maji, maji yao yapo kama hivi, ni ya njano kabisa, wameshindwa kuyatibu maji kama maji kuwa masafi. Hivi wataweza kuyatibu hayo maji ambayo yanatoka vyooni na kuwa safi? Hilo ni swala la kujiuliza. Mimi nachoomba, rai yangu, wajikite kwanza kusafisha maji ambayo tunatumia sisi kwa kunywa, kutoka maji kwa rangi ya njano kuwa maji safi. Wangeachana na masuala mengine. Mimi yangu ni hayo tu.
Selemani Hamisi Mpoyo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbuyuni, kata Azimio.
Ndugu mwenyekiti, kuna sintofahamu kuhusiana na mradi ambao unategemea kuanzishwa katika kata hii ya Azimio katika mtaa huu wa Buyuni. Wewe ukiwa kama mwenyekiti una lipi la kuiambia?
Kwanza kabisa nikushukuruni waandishi wa habari kwa kutembelea sisi na kutaka kujua sintofahamu juu ya huu mtaa, huu mradi. Mradi ni mradi ambao wa DAWASA wao ni ndani ya DAWASA, ni mradi ambao wa kuchakata maji taka na kuyafanyia shughuli zingine za kijamii.
Lakini kumekuwa na mikwaruzano ya hapa na pale baina ya uongozi wa mtaa, lakini pia wananchi wakigomea mradi kuwepo katika eneo hili, wakidai kwamba ni uharibifu wa mazingira ambayo yanaenda kutokea katika mtaa wao. Na ukiangalia katika takwimu ya listi ambayo au katika kata ambazo zinaongoza kwa kuwa na magonjwa ya mlipuko hususan kipindupindu, Azimio imeshika namba moja, lakini pia kuna mradi huu wa kuchakata maji taka katika eneo hili la mtaa wako. Wewe ukiwa kama kiongozi, una kipi cha kuongea kuhusiana na juu ya huu mradi ambao unaenda kutokea na ukizingatia unaenda kuhatarisha maisha ya wakazi wa eneo lako?
Kwanza kabisa nitake ndugu mwandishi nikwambie kitu kimoja. Hatuna mgogoro kati ya mradi na sisi serikali. Tatizo kuwepo ni juu ya ushirikishwaji kati ya wananchi na huu mradi.
Na wakati huu mradi unajadiliwa ili kuweza kupitishwa, kuna kikao chochote au maongezi yote ambayo baina ya uongozi na wananchi kilifanyika kabla ya mradi kupitishwa?
Mchakato awali ndani ya kama miaka mitatu au minne iliyopita walikuja ofisini kwetu na wakatuambia kwamba kuna hili ambalo nataka lifanyike, na baada ya hapo wakaja tena juzi juzi kama siku 4 5 zilizopita au wiki iliyopita kutuambia kwamba mradi sasa unataka kuanza. Kwa hiyo kitu kilichotokea ni nini? Kwamba baada ya kutupatia taarifa moja kwa moja hawa wenye mradi wakaenda kutaka kuanzisha mradi kabla wananchi hawajaambiwa kwamba mradi una faida gani ama una maana gani. Ndio hizi logo unazosikia ni kitu kikubwa ni kwamba ni maunganisho hayakuwepo.
Jana
Mwenyekiti, yaani mjumlisho wa huu mkutano, wewe kwa upande wako unakubaliana mradi uendelee kufanyika kabla ya wananchi wako kushirikishwa au una maoni gani?
Mimi nataka kwanza kabla mradi kufanyika wananchi waelekezwe, waambiwe na wakubaliane kati ya wananchi na wenye mradi, kwa sababu mradi upo katika mtaa, na kama upo kwenye mtaa na faida ya mradi, wananchi wakiambiwa wanaweza kujua hii ni faida ama sio hasara. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba kabla ya mradi kuwa wananchi wafahamu.
Jana kuna baadhi ya watu ukiwemo na wewe mwenyewe mlitoka mkaenda kukagua mradi ambao umekwisha anza kazi huko Mburahati na ambao ndio unasemekana ni mradi huo huo ambao unaenda kuanzishwa hapa katika kata ya Azimio. Je, katika ile safari kuna baadhi ya wananchi ambao walihusishwa kwenda kwenye ile safari kukagua huo mradi?
Yes. Mradi walikuja baada ya zogo kutokea na tulikwenda katika mradi huu ulikofanyika, tulienda ni eneo la Mburahati, tulikwenda kwenda kuangalia, walisema kwa sababu baada ya wananchi wakasema leo tukaangalie mradi. Kwa hiyo tulikwenda Mburahati tukaongea, tukauangalia mradi, ni watu wananchi pamoja na sisi serikali ya mtaa, watu wasiopungua 12 tulienda.
Wewe ukiwa kama kiongozi wa mtaa huu na tayari migogoro ishaanza kutokea na sintofahamu kutokeza, una kipi cha kuiambia au kuwaasa wananchi wako ili kuweza kupunguza jazba na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa na uongozi husika?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, wananchi wa Mbuyuni hawana jaziba na mimi wala hawana jaziba na mradi, na ndio maana tupo hapa salama. Ingawa kama kuna jaziba ungekuta hapa amani imevunjika. Hamna amani iliyovunjika, na naongea nao na hao wananiona. Kikubwa tunachohitaji ndugu mtangazaji na ndugu mwanahabari, wananchi waambiwe na waelekezwe juu ya mradi huu, faida yake Na hasara zake wao watazijua. Lakini pia nikwambie kwamba sisi tulipoenda mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao tulikwenda kuangalia mradi ulivyo. Tulienda kuonyeshwa mradi ulivyo. Mradi huu upo kweli, ni underground, ni chini, utawekwa visima, lakini wananchi hawa bado hawajapata elimu. Mimi nimeona nimepata elimu, lakini wananchi hawajapata elimu. Kinachotakiwa kikubwa kwamba hawa wangekuja kama na product ile project hiyo, unaona, wakaelekezwa mradi ulivyo na uko hivi, unaona wanatoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka hatua moja kwenda nyingine, ili zogo lisingetokea. Watu walifikiria kwamba visima vya wazi, kwamba maji yanamwaga kama vile Kurasini, kama vile nani Kigogo, nani hapa nani Kigogo, mahakama ndizi wanaita hivyo,
Kisutu Mabibo,
mahakama ndizi Mabibo, kuna visima vya wazi hivi. Sasa watu wakifikiria vile, hata mimi ndio kuona kumbe sio vile, kumbe ni kisima kiko chini, kama vile unaona sheli. Sheli mafuta yanamiminwa kwenye tenki, huoni ndani kama kuna mafuta. Inakuja gari inatoa mafuta bila kuona. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wananchi wangu wote hao, mimi nimeona hiyo ulivyo, lakini wao hawajui kitu. Wangalielekezwa wakaambiwa mradi uko hivi, nadhani zogo lisingekuwepo.
tukumbushe tena majina yako na cheo chako,
Ila nataka nikufaidishe kitu kimoja. Kama jina langu mimi ni Selemani Hamisi Mpoyo. Lakini huu mradi kikubwa ambacho wananchi wa zogo lile uko katika eneo ambao wananchi wana shughuli yao wanalifanya, wanaona kama ilishakuwa kama lao. Unaelewa? Ndio hizo zogo kama ingekuwa kama hapa zogo isingetokea. Pale kuna uwanja mpira, ule vijana wanafanya mazoezi. Leo hivi tuna maulidi jirani yetu, jirani zetu walikuwa wanafanya maulidi pale. Leo mpaka wamebidi wakafanyia maulidi barabarani. Sawa? Kwa hiyo mihadhara, shughuli za kidini zote mbili, ule uwanja ndio walikuwa wanategemea. Kwa hiyo hao wameona wamekuja wale wengi watu wa dini. Wameona, je, uwanja huu unachukuliwa, shughuli zetu za kidini tutafanyia wapi? Ndilo tatizo kubwa.
na sio kero kwa wananchi.
Yaani hiyo kero ni kisingizio tu, kero kubwa nayo mimi nakuhakikishia ni ajili ya ule uwanja.
Sawa, nashukuru kwa muda wako.
Asante.